Kilichomuondoa Baleke Simba ndicho ambacho kitamuondoa pia Yanga. Yeah, Baleke ukiondoa akiwa kwenye box, wapi pengine unamuona Baleke? Yaani ili umuone Baleke mnapaswa mfike kwenye box la timu pinzani, ndo mkutane na Baleke au peleke mpira wavuni. Katika misimu miwili, katika michezo 17 aliocheza Simba, michezo 17 18 alifunga mabao 16. Nakumbuka. Lakini hao mabao 16, asilimia 90 aliyafunga ndani ya box, sio nje ya box. Style ya timu kwa sasa hivi, style ya makocha wa sasa hivi wanataka striker ambaye anaweza kuwa versatile, mnyambulifu, mnyumbulifu, kushoto, kulia, katikati, muda mwingine ndo kiunganishi, muda mwingine ndo pasa kwa wachezaji wenzake, yuko comfortable akiwa na mpira.
Mnyumbulifu.
Je, unaliona hilo kwa Baleke? Baleke ni nasema ni mpambanaji wa kwenye box. Yaani kwenye box ni hatari. Hakuna mchezaji yoyote katika eneo la ushambuliaji kwenye kikosi cha Yanga ana uwezo mkubwa wa kucheza kwenye box kama Baleke. Lakini sasa hivi makocha wanapendekeza zaidi ya kwenye box. Yaani sawa wewe ni mzuri kwenye kufunga, sawa una namba kubwa, lakini huku kwengine kote mbona haufanyi kazi ya ziada, au operate chochote? Ndio maana sasa hivi ukitaka kufuatilia mastriker hawana magoli mengi kuliko hata viungo au mawinga. Hata kipindi ambacho tumemwona Ronaldo, Cristiano Ronaldo akiwa kwenye ubora wake katika kikosi cha Madrid, link up yake ilikuwa yeye na Karim Benzema. Benzema hakuwa na magoli mengi kabisa, lakini ndio alikuwa center striker wa klabu ya Real Madrid. Lakini alipoondoka ndo akaachiwa sasa majukumu yeye ya kufunga. Kwa hiyo ndicho ambacho kinamsumbua Baleke katika makocha hao wote, kwa makocha hao wote wawili, kwa upande Ramovic na hata Gamondi ambaye aliondoka. Ukimwangalia Gamondi ndo kabisa, yani Gamondi yani yeye anataka kila mchezaji aweze kucheza zaidi ya nafasi moja uwanjani.
TV3, TV3, game on.